Sehemu ya tatu ya simulizi yetu na ni mwisho. Hodi kali iliendelea kugongwa mlangoni. "Polisi, fungueni mlango mara moja!" Sauti ilisikika tena kwa nguvu. Ndani ya sebule, Daniel, Amina na Mzee Karama walitazamana kwa mshangao. Hakuna aliyekuwa anaelewa nini kinaendelea. Amina akaanza kuogopa. "Daniel, umeita polisi?" aliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Daniel akatikisa kichwa. "Hapana." Mzee Karama akaonekana kuwa na wasiwasi ghafla. Jasho lilianza kumtoka kidogo usoni. Hatimaye Amina akaenda kufungua mlango. Polisi wawili waliingia ndani wakitazama kila kona ya chumba. "Samahani kwa usumbufu," alisema mmoja wao. "Tumepokea taarifa kuwa kuna mtu anayesababisha fujo katika eneo hili." Daniel akavuta pumzi ndefu. "Hakuna fujo hapa afande, ni mambo ya kifamilia tu." Baada ya kuzungumza kwa muda mfupi na kuona hakuna tatizo kubwa, polisi waliwaonya watulie, kisha wakaondoka. Baada ya mlango kufungwa, ukimya mzito ulitanda tena ndani ya nyumba. Daniel alimwangalia Amina kwa macho yenye maumivu, lakini pia utulivu fulani. "Amina, nilikupenda kwa moyo wangu wote," alisema taratibu. "Lakini leo nimegundua kitu muhimu sana. Mtu anayekusaliti hakustahili nafasi uliyompa moyoni." Amina alianza kulia kwa uchungu. "Daniel, samahani, nilifanya kosa." Lakini Daniel hakujibu mara moja. Badala yake alimgeukia Mzee Karama. "Na wewe mzee, nilifikiri una heshima kwa umri wako." Mzee Karama akacheka kwa majivuno kidogo. "Kijana, maisha ni mchezo wa nani ana pesa zaidi." Daniel akatabasamu kidogo, safari hii kwa utulivu wa ajabu. "Ni kweli," alisema. Kisha akatoa simu yake na kupiga simu fupi. "Halo, baba." Baada ya sekunde chache, sauti nzito ya mwanaume ilisikika kwenye simu. "Daniel, mwanangu, umefika salama?" Daniel akajibu, "Ndiyo baba, nipo Kinondoni na kwa bahati mbaya nimekutana na mmoja wa wafanyakazi wako." Maneno hayo yalimfanya Mzee Karama ageuke ghafla kumwangalia Daniel kwa mshangao. Daniel akaweka simu kwenye spika. Sauti ya baba yake ikasikika wazi. "Mfanyakazi gani?" Daniel akamgeukia Mzee Karama. "Baba, huyu hapa anaitwa Karama. Anafanya kazi kwenye kampuni yetu." Uso wa Mzee Karama ulipauka mara moja. Kwa mara ya kwanza alionekana kuogopa. "Subiri kidogo," baba yake alisema kwenye simu. "Unamaanisha meneja Karama wa kampuni yetu ya usafirishaji?" Daniel akasema kwa utulivu, "Ndiyo, huyo huyo." Amina sasa alikuwa anashangaa zaidi. Hakuwahi kujua Daniel anatoka kwenye familia tajiri kiasi hicho. Daniel akasema pole pole huku akimwangalia Mzee Karama machoni. "Na baba, huyu ndiye mtu niliyemwajiri mimi mwenyewe kabla sijaondoka kwenda kusoma Canada." Maneno hayo yalikuwa kama radi kwa Mzee Karama. Miguu yake ilianza kulegea. "Daniel, sikujua," alianza kusema kwa sauti ya hofu, lakini Daniel alimkatisha. "Ulichokuwa unajua ni kutumia pesa kuwachukua wanawake wa watu." Baba yake akasema kwa sauti kali kwenye simu. "Daniel mwanangu, mtu kama huyo hatakiwi kuendelea kufanya kazi katika kampuni yetu." Daniel akasema kwa utulivu mkubwa, "Baba, kuanzia leo Karama hafanyi kazi tena katika kampuni yetu." Ukumbi ukawa kimya kabisa. Simu ilikatikwa. Mzee Karama alihisi dunia yake imeporomoka kwa sekunde chache. Kazi yake, heshima yake, kila kitu kilikuwa kimepotea. Alijaribu kusema kitu. "Daniel, tafadhali, naomba unisamehe." Lakini Daniel alimwangalia kwa utulivu. "Maisha ni mchezo wa nani ana pesa zaidi, sio?" Maneno yale yale aliyosema Mzee Karama sasa yalikuwa yanamrudia. Mzee Karama alinyamaza kabisa. Aliondoka polepole ndani ya nyumba akiwa hana hata pa kuelekea. Ndani ya siku chache tu maisha yake yalibadilika kabisa. Bila kazi, bila heshima, akawa mtu maskini asiye na msaada. Amina naye alibaki pale sebuleni akilia.
Daniel akachukua begi lake polepole. Amina akamshika mkono. Daniel, tafadhali, naomba unisamehe. Nilirubuniwa na maisha. Daniel akamtazama kwa sekunde chache. Samahani Amina, lakini mtu anayevunja moyo wako leo anaweza kuvunja tena kesho. Amina akaanguka kwenye sofa akilia kwa majuto makubwa. Daniel akaondoka taratibu kuelekea mlangoni. Alipofika getini alisimama kwa sekunde chache akiitazama nyumba ile. Ndoto yake ya mapenzi ilikuwa imeisha, lakini maisha yake yalikuwa bado yanaendelea. Alipanda taksi na kuondoka usiku ule. Nyuma yake, Amina alibaki peke yake ndani ya nyumba ile bila mtu wa kumtegemea, akijuta maamuzi aliyofanya. Na hapo ndipo alitambua ukweli mchungu. Mapenzi ya kweli yakiondoka, mara nyingi hayarudi tena. Mwisho wa simulizi yetu. Bye bye.